Na yeye pia roho yake ni safi kama pamba. Raila hawezi weka mtu mcheo pale, na yeye ni mwanabunge, si mnamsupport? Na yeye ni mwanakijiji, si unaona sura yake iko na alama ya panga ama namna gani?
Haya, mimi nikiwa wa huko ndani ya bunge naongoza kikosi cha Azimio nzima, sawa sawa, na sisi haturudi nyuma.
Yeah.
Yale maneno ambayo yanahusu wananchi wa kawaida lazima tuzingatie kwa njia yoyote, kwa njia yoyote, kwa sababu hii serikali vile tumeona imeanza kupoteza mwelekeo, na tusipoichunga wananchi wa kawaida watahangaika. Si namna hiyo, lazima mtu support sisi tuendelee na ukombozi na harakati ya kupambana na hawa wakora.
Kweli.
Asanteni sana, Mungu awabariki. Niruhusu niende na Gausha, alafu atarudi baadaye.
Wanabunge power. Wanabunge power. Bunge la wananchi. Nguvu mashinani. Bunge la wananchi.
Nguvu mashinani.
Okay, vile mnajua ni ghetto president ama bunge president Kenya mzima. Leo tulikuwa hapa parliament kuongea mambo ya commissioners wale wanne kina Cherera ambao tulikuwa nimecompany former prime minister na president ambao alishinda Raila Amolo Odinga, na walikuwa pia na Stephen Kalonzo na Martha Karua, na wakadiscuss mambo mingi hiyo ya Cherera. Na vile mnajua last week on Sunday president wetu William Ruto alisema kwa kanisa kama mbele ya mapastors ya kwamba Mungu ndiye alimsaidia akashinda, na Mungu ndiye alimsaidia after kushinda, hakuna vita ambayo ilikuwa Kenya. Na mimi ninauliza kama president ya wanageto, kama Mungu ndiye alikusaidia ukashinda, na huu Mungu kwa Biblia tunasema inatakana pia kwa ukweli kwa Biblia, kwa sababu Mungu anapenda watu ukweli. Wale commissions wanne ambayo walifeel haki ikutendeka Kenya, kwa nini una force ya kwamba wa resign na watolewe kazi? Inamaanisha huko Mungu ambayo iko Kenya inaishi kwako, wewe ndio unaamua vile anafaa afanye. Ni kweli si kweli? So mimi naambia President William Ruto na mapastors Kenya, nyinyi ndio mnaharibu mambo ya kanisa na mnaharibu imani ya watu, ya kwamba Biblia inasema Mungu anasimama na watu wanasimama na ukweli. Ni kweli si kweli? Hasa wale waina ambayo walifeel ya kwamba haki haikutendeka kwa election ambayo ilipita, eti yao ndio wanaonekana ya kwamba wanafaa resign na ni wabaya, ambayo pastor anapiga makofi President Ruto akisema ya kwamba Mungu ndiye alimsaidia akashinda, na Mungu huyo ndiye amemweka kwa kiti, na Mungu ndiye alimsaidia watu wakupigana. Kwani Mungu sasa anaishi State House ama anaishi Karen? Ha? Tunaambia President William Ruto ya kwamba wacha kusumbua wale walisimama na Wakenya na walisimama na haki ya Wakenya. Na hao watu mkiwasumbua bado tuko watu wako na uchungu wengi. Ni kweli si kweli? Inamaanisha unakanyaga kidonda ya watu wengi. Ni kweli si kweli?